Basi baada ya kupona ule ugonjwa nilimwamini sana Mungu. Ndugu zangu na watu wengine walifurahia sana kusikia nimepona, kwa sababu hawakuamini kabisa kama ningekuwa sawa hata siku moja. Lakini nilikuwa nakosa raha sana msikilizaji, hasa mke wangu Elvia alikuwa hapendi kabisa kwenda kanisani. Yaani nilipokuwa nikimgusia kuhusiana na swala zima la Mungu, naweza kusema mambo yalikuwa hayamwingii kabisa akilini. Siku moja nikawa nimembembeleza sana mke wangu na kwamba nenda kamuone baba mchungaji alikuwa ameniombea mpaka mimi nikapona. Yuko vizuri. Kwa imani utakaa sawa. Sasa muda huo nikiwa nimemshauri, tulikuwa tupo kitandani. Basi akawa amenikubalia kishingo upande. Sasa ikabidi aelekee huko ofisini kwa nani? Kwa baba mchungaji. Muda huo yupo ofisini kwa baba mchungaji, mimi sikuwepo mule ofisini. Na kumbe baba mchungaji alimwambia kabisa mke wangu kwamba wewe ndio ulisababisha mume wako apate ile matatizo makubwa, ili usirudie tena, kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi kabisa tabia za kishirikina kama hizi. Mke wangu hakuamini kabisa kama angegundurika. Alitetemeka vibaya mno. Baba mchungaji, kwani mume wangu amejua kwamba mimi ndio nilisababisha haya? Hapana. Mume wako anakupenda sana sana tu, na anakuthamini zaidi katika mambo mengi sana, hasa katika suala lake zima la ndoa. Anakuthamini kuliko hata zaidi ya wewe unavyomfikiria. Kwa hiyo sijafikia huko kumweleza, na kama tungefikia huko katika kumwambia kwamba wewe ndio umefanya hayo, naamini kabisa tungeiweka ndoa yenu katika shida, na ndio maana tukawa kimya. Yeye hajui chochote kama wewe ndio umehusika kufanya hili jambo. Sasa unachotakiwa ni kufanya kitu kimoja tu. Tubu. Tubu dhambi zako. Muombe Mungu akusamehe. Uache kabisa tabia ya kishirikina. Haina nafasi kwa jina la Yesu. Mke wangu alikubali na akatubu kweli kabisa dhambi zake, ili aache mambo aliyoshawishiwa kuyafanya juu yangu. Mungu alitusaidia kweli, tukaendelea kukalea kachanga ketu. Baada ya miaka kama miwili, msikilizaji, Mr. Paul alivyoona kwamba mke wangu amekwisha kukakuza katoto, akatamani tena kutembea na mke wangu. Alimuita mke wangu nyumbani kwake na kumdanganya. Hello. Hey, hello. Elvia, naomba uje leo nyumbani kwangu. Hata mimi nimefikiria sana, nimewaza sana unipeleke kanisani nikatubu, nikamwombe Mungu dhambi zangu zote zifutike, kwa maana tulikuwa tumekosea sana, tulikuwa tumemkosea Mungu vibaya mno. Kwa hiyo njoo nyumbani kwangu, nipeleke na mimi kwa baba mchungaji. Naweza kusema kwamba mke wangu aliona ni jambo jema, hivyo hakuwa na wasiwasi kabisa, alijiandaa na kumfuata Mr. Paul nyumbani kwake ili waambatane wote kuelekea kanisani. Sasa alipofika nyumbani kwa Paul, akawa amemkuta Paul akiwa amelala kitandani, na tena akijifanya kwamba anaumwa na amezidiwa. Sasa Paul, mbona kama umelala hivyo? Twende kanisani sasa. Hivi unajua kwamba muda mimi sina, nimechelewa kwa ajili yako, nimekuja huku. Elvia mke wangu, mimi najisikia vibaya sana tangu jana. Mgongo wangu ulikuwa unaniwasha vibaya mno. Alafu najisi kama kuna vipele mgongoni, nilikuwa nakuomba unikune tu japo nipate kwa unafuu. Hebu acha masiara po. Nimekufuata tuende kusali. Sasa mimi nashangaa tena unaleta habari hizo tena. Habari za kuanza kukukuna tena humu ndani kweli? Elvia, kwa hiyo yaani haunipendi kabisa eh? Yaani mimi nakueleza jambo la msingi, unachukulia utani kweli kabisa. Basi kama hutaki wewe nenda tu. Ondoka. Niache mimi nihangaike peke yangu.
Ushanuna hapo. Mkaone. Geuka huko bana, nikuangalia unapowashwa huko, mimi nikukune haraka haraka. Mr. Paul kweli alimuonyesha sehemu alipokuwa anawashwa na kumbe ni uongo. Sasa kwa kuwa Paul alikuwa amejilaza kitandani akiwa amelala kifudifudi kabisa, ikabidi mke wangu aweke mkoba pembeni ili alale juu ya Paul kusudi amkune kwa wepesi. Kipindi akiwa anaendelea kufanya hilo jambo, Mr. Paul alimwambia mke wangu na kumshawishi. Mke wangu, asema kweli nimeamini moyo wangu unakupenda sana. Yaani ulipopanda tu kwa juu yangu kwanza kunifanyia hiki kitu najisi raha sana ujue. Endelea kunikuna vizuri mke wangu. Kiukweli mke wangu alihisi kama anamsaidia na kumbe zilikuwa ni mbinu za pili kabisa za Paul. Afanye naye tendo la ndoa, amuibe mke wangu. Kipindi mke wangu akiwa anaendelea kumsaidia hivyo Paul, mara ghafla Paul akawa amegeuka na kumlaza mke wangu kitandani, na kisha baada ya hapo alipanda juu yake. Mke wangu, ujue mimi nakupenda sana na nimekumisi pia. Kwa hiyo ningekuomba tu unipatie leo, unipatie siku ya leo. Tazama hali yangu ilivyokuwa, na hakuna mtu yeyote wa kuitibu hii hali zaidi yako wewe. Nakuomba nisaidie mke wangu. Mke wangu alichukia. Elvia alichukia sana kusikia upuuzi ule wa Mr. Paul. Embu Paul, embu toka juu yangu. Utanikera sasa hivi. Utanikera nakwambia. Hivi wewe huoni kwamba mimi na mtoto mdogo nanyonyesha? Au unataka mtoto wangu adhoofike? Eh? Alafu unajua Mungu hapendi kuzini. Maana mimi sasa hivi ni mama niliyekuwa nimeokoka. Sitaki uenda wazimu kama huu. Kipindi mke wangu akiwa anazungumza maneno yale ya kishujaa, na ndiyo kipindi hicho hicho Mr. Paul alikuwa kabisa anazishika zile sehemu dhaifu za mke wangu, kwa sababu alikwisha kumzoea Elvia. Sasa wakati Elvia akiwa analia na kuzungumza kauli kama hizo, alianza kulegea mke wangu. Mr. Paul, tusifanye bwana, mwanangu bado mdogo. Eh? Mimi nimeokoka. Nimeokoka, usinanilii, eh? Tusipelekane huko. Na kumbe mke wangu tayari alikwisha kuingia majaribuni. Akajikuta anasogeza mdomo wake mwenyewe kwa Mr. Paul. Na ndipo alipoanza kurindima wakazini huko huko. Mke wangu. Mke wangu. Alipomaliza kukifanya kile kitendo, moyo wake ulimsuta, aliumia sana. Mungu wangu, nakuomba nisamehe. Najua nimetenda dhambi kubwa sana. Mke wangu bwana, ufanye dhambi yoyote. Ni uoga wako tu. Kumbuka mimi ndiye mume wako halali wa ndoa ujue. Sasa ukisema unatenda dhambi, utakuwa unakosea ujue. Unamkosea huyu aliyekuwa juu unayemuomba hivyo. Hivyo unajua kwamba aliyetenda dhambi ni mume wako, huyo Yenda, ambaye hamjafunga hata ndoa bado. Tungekuwa tumeshafunga ndoa tayari. Sema tu tatizo ni shuntama zako zilizokuwa zimempelekea matatizo mume wangu. Hata kama, lakini mimi siwezi kukubali mfunge naye ndoa. Mimi nahitaji kuishi na wewe Elvia. Jitahidi upate hizo mali za haraka haraka za mume wako, tuondoke ili tukaanze maisha yetu mapya mke wangu. Au usikupe mahaba matamu na mazito kama haya kuliko hata huyo bwana wako Yenda. Sawa, mapenzi matamu unanipatia ndio, lakini hebu po fikiria, kwa nini tusiendelee tu kufanya hivi hivi tu kwa siri? Kwani kinachoharibika hapa ni kitu gani? Kama pesa mimi nakupatia, tazama unaishi sehemu nzuri, sehemu safi, vyombo vyote mimi nakununulia, una chumba chenye kila kitu ndani, tamaa zingine za nini kwani? Eti mpenzi wangu, ndio nakupenda, lakini kumbuka kitu kimoja, tukitoroka ninamwacha mtoto wangu. Hivi huoni kwamba mimi naumia sana kama mama eh? Maanake nilimzaa mtoto wangu kwa uchungu mzito. Hapana Elvia, kama hutaki mimi ndoa yenu sasa haifungiki. Nitakuharibia kila kitu kuanzia kanisani, mtaani mpaka pengine.
Na kiukweli nikwambie tu kwamba tutamtia Yenda katika swala zima la aibu sana mbele za wazazi wake na marafiki zake wote, na sio marafiki tu, mpaka majirani na sehemu zingine za kazini kwake. Siwezi mimi eti nikaacha kupata nikakosa kupata burudani kwa sababu ya Yenda. Ni kwa nini? Mimi nakupenda mke wangu. Yenda aanze kuniingilia ingilia tu katika mambo yangu, haiwezekani. Mimi ndio mume wako wa ndoa na nitabaki kwa hivyo. Yenda ndo nani kwangu? Yenda nani? Yenda ndo nani kwangu? Mke wangu alikuwa na msongo wa mawazo sana. Hakuwa na jinsi, akaamua kukubali wafanye huo mpango wao wa kunifilisi mimi kila kitu na kisha wao wakimbie na pesa zangu. Na kweli aliingia bafuni mke wangu kwa po akaoga, sababu baada ya kucheza mechi yao nzito alijihisi mchafu, na kisha akawa amemaliza shida zake huko akarejea nyumbani. Maskini ya Mungu alinikuta nikiwa na wazee wa kanisa, tukiwa nyumbani tunafanya maombi. Na alipofika pasipo soni haya wala aibu alijiunga kufanya maombi. Aliomba mpaka akalia sana mke wangu. Wanawake, wanawake, shida nini kwenu? Mke wangu katoka kujiharibu, kafikia kwenye maombi na kulia sana. Na huko wakati huo mimi nilikuwa na furaha sana nikisema kwamba Mungu ni mwema. Amemfanya mke wangu na kumbadilisha awe mpenda dini kweli kweli, anayefanya maombi na kumwamini Mungu. Baada ya kumaliza kufanya maombi nikawashirikisha wale wazee wa kanisa kwamba baada ya miezi miwili Mwenyezi Mungu akitujalia nitafunga ndoa na mke wangu. Hivyo wawe wananitangazia ndoa yangu kanisani ili watu wajue na wenye pingamizi walete mapema kabisa kabla ndoa. Mke wangu alishtuka baada ya kusikia vile nikisema, mume wangu, tungesubiri kwanza mtoto wetu akue kwa sababu bado mapema sana. Hapana mke wangu, hili jambo jema sana la kufunga ndoa na hakuna haja kusubiri chochote. Eti kumsubiria mtoto akue, hakuna shida. Tufunge ndoa mapema na tukishamaliza kufunga ndoa inakuwa ni familia iliyokuwa imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo masuala mengineyo ya kuepuka dhambi tutakuwa tunaepuka. Kwa hiyo tufunge tu ndoa mke wangu. Mke wangu ndipo akawa amekumbuka kwamba Mr. Paul alipanga kuharibu ndoa yake. Ataenda kuweka pingamizi kanisani kwamba yeye ndo mume halali kabisa wa kwanza. Mke wangu aliona ni bora afanye mpango mapema kabisa kuchukua pesa zangu ili wakimbie na kuniacha peke yangu kabla ya ndoa. Nikiteseka na kuweseka niko peke yangu. Sikujua dhumuni la mke wangu. Sikujua ubaya niliwahi kumfanyia mke wangu. Kuna siku sitokuja kuisahau. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwangu. Nilikuwa nimemuita mke wangu vizuri tu, nikamwambia mke wangu, kama unavyojua kwamba niliacha kazi yangu kwa sababu nilikuwa nimepata ile magonjwa ajabu ajabu tu yaliyokuwa yamenipata kipindi hicho. Hivyo nataka niende benki nikachukue pesa zangu zote ili nije tukae chini tubuni biashara kubwa sana tuanze kuifanya, tujishughulishe nayo. Uende katulipa kwa hapo baadaye, ikatusaidia pia. Mke wangu alifurahia sana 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 kusikia mawazo yale. Mawazo kuhusiana na pesa, akajua hapo lazima ataniibia pesa nyingi sana kwa wepesi. Sasa nilipofuata zile pesa bank, nakumbuka kabisa msikilizaji, kwa kipindi hicho nilikuwa niko vizuri tu. Shilingi milioni 400 ndipo nilipoweza kuzifuata bank. Nilimjulisha mke wangu kwamba tayari mzigo nimekwisha kufuata benki, upo chumbani. Mke wangu akawa ameniuliza tu, uko wapi sasa hivi? Nikamjulisha, mimi sasa hivi mke wangu nipo kanisani nafanya maombi mke wangu, kwa hiyo pesa ziko chumbani. Mke wangu akasema sawa, mimi nakusubiri mume wangu na nakupenda sana. Elvia muda huo alikuwa yupo sehemu za starehe na Mr. Paul. Walikuwa wanaendelea kurindima na kupata raha za maisha. Mimi muda huo nilikuwa kanisani nikiwa natokwa na machozi na muomba Mungu. Wenzangu kumbe walikuwa na ya kwao kichwani. Na kumbe baada ya muda pale Elvia alitoka haraka haraka akawa amekuja nyumbani, akakuta kweli mzigo uko kama wote. Pesa zote zipo kitandani. Milioni 400 pesa za Kitanzania. Tamaa mbaya msikilizaji. Tamaa ilimshika mke wangu. Tamaa.
Alimpigia simu Mr. Paul. Yote hayo kwa sababu ya tamaa tu. Alipompigia simu akamwambia kwamba kuna milioni 400 ndani ya nyumba. Kwa hiyo Mr. Paul aende getini akazichukua zile pesa haraka haraka, na kisha uanze mipango ya kutoroka na kuniacha mimi nikiwa maskini kabisa kutupwa. Kweli bwana, wenye mipango yao waliniwahi, waliniweza. Muda huo mimi nikiwa nafanya maombi kanisani, nikawa naendelea kumlilia Mungu, wenzangu walikuwa wanapanga malengo, hasa kuijenga dunia. Na kweli Mr. Paul aliwahi kama mashine akawa amekuja. Na kweli Mr. Paul aliwahi kama mashine akawa amekuja. Akapewa lile begi lenye pesa zangu. Mke wangu akawa amerudi ndani, akamwambia binti wa kazi aondoke arudi nyumbani kwao haraka haraka. Binti wa kazi alilia kama mtoto ili asifukuzwe kazi. Lakini LV alimfukuza maskini wa Mungu le binti. Hakuwa na jinsi. Alimkabidhi mke wangu mtoto na kisha akabeba mizigo yake yote pale nyumbani. Mke wangu alimlipa mshahara wake mtoto wa watu akawa amerudi nyumbani kwao. Alikuwa anaishi Songea, alirudi huko. Mimi muda huo nilikwisha kutoka kazini, ndipo nilikuwa nimepitia kwenye maombi. Nikawa nimemkuta mke wangu akiwa analia baada ya kufika nyumbani. Nikamwambia mke wangu, una shida gani? Mbona kama hauna raha kabisa? Oh, mume wangu, nilikuwa nipo bafuni naoga, yule binti wetu wa kazi akaingia chumbani, akachukua lile begi la pesa na kisha akamwacha mtoto akiwa analia sebuleni, alafu yeye ametoroka na sijui kakimbilia wapi, maskini na Mungu. Kwa ndio maana mimi nalia. Pesa zetu zote mume wangu, tutafanya nini? Tutaishi vipi sisi mume wangu? Unasema kwa msikilizaji, sikuchukua hata dakika 5, nilipoteza fahamu. Nilianguka chini papo hapo. Pesa taslim za Kitanzania shilingi milioni 400 zote hazipo. Zote. Nilianguka, nilipoteza fahamu. Mke wangu alishangaa sana jinsi nilivyoanguka chini kama mti na kuanza kutoa damu kichwani. Mwanzoni mke wangu alihisi kwamba nimefariki kwa sababu aliona nimekaa kimya kwa muda mrefu pasipo kuamka. Na ndipo akavua kitenge chake na kuanza kunipepea. Upepo wa kinafiki, upepo wa kinafiki, upepo wenye uongo ndani yake. Na tena kinipaka maji ya baridi ili nipate fahamu. Kwa bahati kama nzuri, nilipoamka nilikuwa nazungumza zungumza tu mwenyewe kama chizi kwamba mke wangu, pesa ziko wapi? Nitaishi vipi mimi pasipata pesa? Nitaificha wapi umaskini wangu? Nitaficha wapi sura yangu? Nilikwisha kuyazoea maisha ya pesa. Nitaishi vipi mke wangu? Mume wangu, hatuna jinsi tena. Itabidi tumwachie Mungu tu ndio anayejua kila kitu. Yote haya ni mipango ya Mungu mume wangu. Mimi nitazidi kukupenda tu hivi hivi. Nakupenda mume wangu. Nakupenda kuliko wanaume wote duniani. Nitakuvumilia katika shida zozote zile za maisha mume wangu. Da. Nilimkaba mke wangu shingoni na kisha nikamdondosha chini. Nilimninga shingo yake vibaya mno kwa sababu nilihisi kama akili zangu zimehama. Mke wangu kweli aliumia sana, lakini nilikuwa bado sijamwachia. Mke wangu alianza kutokwa na mapovu mdomoni, nikasema kwamba mpuzi wewe mkubwa. Yaani milioni 400 unasema nimwachie Mungu ndio anayejua au? Yeye ndio aliyotafuta Mungu. Yaani nilijikuta nikizungumza kitu ambacho kiukweli huenda nilikuwa namkosea Mungu wangu. Nilikuwa nimechanganyikiwa msikilizaji. Haikuwa akili yangu kuzungumza kitu kama hicho. Kipindi mke wangu anakaribia kufa kwa sababu nilimkaba vibaya. Pale pale mtoto akaanza kulia. Ikanibidi mimi nikumbuke kwamba na mtoto nilimwachilia mama yake kwanza. Mke wangu alishiwa nguvu kabisa, alishindwa hata kunyanyua mikono. Maana nilikuwa nimemkaba sana kidogo afe. Sasa wakati nimekaa nikiwa nawaza, nafanya vipi? Simu ya mke wangu iliita na kumbe alikuwa amepiga poni. Nilipokea simu. Ilisema hello. Na ndipo Paul aliposikia sauti ya kiume akasema, samahani, nimekosea namba. Nikamwambia hujakosea namba, maana namba yako imeseviwa kabisa kwamba wewe nipo. Sema shida yako ndugu yangu. Msikilizaji, Paul alikata simu. Papo hapo mke wangu alipopata nguvu akawa ameamka akasema kwamba Yaani mwanaume mbaya sana. Yaani unataka kuniua kisa pesa zako alizoziba mfanyakazi, na kumbe haunipendi mimi, haunipendi. Ulikuwa unanitamani tu. Mimi naondoka, naelekea kwetu. Naondoka narudi nyumbani kwetu. Nikamwambia mke wangu, tafadhali, najua nimekosa, lakini mwenyewe tunadhani kwamba umeona tatizo lililotokea. Umeona tatizo lililotokea katika hii familia. Pesa zote mke wangu zimechukuliwa. Hatuna hata shilingi 100 ndani. Hivi unachukulia kawaida mke wangu kweli kabisa? Unalichukulia kawaida hili swala? Hivyo hujui kwamba tumeshakuwa masikini wa kutupwa? Hujui hilo? Pesa hakuna ndani mke wangu. Sina kazi mke wangu. Tutaishi vipi mke wangu? Mtoto wetu bado mdogo sana. Anahitaji maziwa, anahitaji nguo, anahitaji kupelekwa hospitali kutunzwa afya yake. Hivi vitu vyote atavipata vipi mtoto wetu kama hatuna pesa? Na ndoa yetu pia mke wangu, tutafunga vipi kama hatuna pesa? Hivi aibu mimi naificha wapi mke wangu? Mimi nakaa wapi? Nikigeuka mimi huku nitaka nini? Mungu wangu. Baada ya kuongea vile nilianza kulia kwa sauti kama mtoto mdogo. Mke wangu alikuwa akinitizama tu muda huo jamani. Nilivyokuwa nalia, lakini hakuwa na huruma hata kidogo. Na wakati pesa alikuwa anazijua zilipo. Nilikuwa nimetoka ndani ili nielekee kumtafuta yule binti wa kazi popote alipo, niweze japo kumkamata. Wakati nikiwa njiani namtafuta, nilikuwa nimekuta watu wengi sana wapo katika njia panda, wamemzingira yule mfanyakazi wangu wa ndani. Maana alikuwa amegongwa na pikipiki vibaya mno. Kichwani ilikuwa imeharibika. Hivyo basi ikampelekea yule binti kufariki papo hapo. Nilishindwa kumchukua yule binti kwa sababu niliona naenda kuongeza matatizo katika familia, sababu sikuwa hata na pesa za kusimamia mazishi. Siku ziliendelea kwenda mbele tukiwa hatuna pesa kabisa ndani ya nyumba. Majirani zetu walikuwa hawajui kabisa kama sisi tuna shida, maana walikuwa wamekwisha kutuzoea kwamba sisi ni watu wenye pesa. Siku moja usiku, nakumbuka vizuri, tulilala na njaa. Msikilizaji, ninapokusimulia usiseme ni hadithi, ni maisha yalionitokea. Siku moja usiku tulilala na njaa. Sikuwahi kupitia maisha haya nyuma. Baada ya kujipata kupata pesa, sikuwahi kuyapitia haya. Maana kwa kipindi hichi sikuwa na pesa kabisa, hata shilingi 100. Mke wangu naye pia akawa amelala njaa hivyo hivyo. Sasa maziwa ya mtoto akawa ameisha kabisa, na pesa kununulia maziwa sikuwa nayo. Na mke wangu alivyokuwa mjinga kwelikweli, alikaa vivyo hivyo akimwona mtoto wangu akiwa analia njaa. Badala ya kutoa pesa kidogo katika ile milioni 400 anunue maziwa, alikaa kimya akijifanya hajui chochote, yuko pamoja na mimi. Maana huenda alijua akitoa pesa tu nitagundua kwamba yeye ndiye ameziba zile pesa, huenda hivyo. Basi nikawa nimemwambia mke wangu, nilimkumbusha maneno ya zamani sana. Nikamwambia mke wangu, unakumbuka zile pesa kiasi cha shilingi 500,000 nilizowahi kukupatia kwa mkopesho yule jirani? Sasa leo huenda akakupatia hata nusu tu ya ile pesa, ili mtoto asihangaike na hata sisi wazazi wake tupate kula tu. Maana tunapoelekea mke wangu tutaanza kuomba misaada kwa wazazi, alafu itakuwa aibu, nitaibika sana mke wangu. Maana mimi nawafahamu. Nawafahamu vizuri, wanafahamu kwamba mimi nina pesa. Sasa nikiomba leo 10,000, hata 10,000 watanishangaa kiukweli. Ni kweli mume wangu anachokisema. Lakini sasa ile pesa alishanipa na nilitumia kama ulivyoniambia kwamba niitumie kwenye matumizi yangu binafsi. Oh, nilichoka sana msikilizaji. Nilichoka kabisa, ikabidi nikae nitulie. Tukaendelea kupiga mihayo ya njaa. Na kumbe muda huo Mr. Paul alikuwa yuko zake biza na kula chipsi mayai.
Akiwa anakunywa na bia na nyama choma, vitu vya bei sana kwa kutumia pesa zangu, maskini ya Mungu. Jaza nikasema kwamba mke wangu alikuwa ni mjinga sana. Manake mwenzake Poa anakula maisha vizuri, yeye analala na njaa kama mimi tu pamoja na mtoto wake mwenyewe. Yaani kiukweli msikilizaji, kama maneno unayozungumzaka katika vitabu au maneno yaliyoandikwa katika vitabu vyetu vitukufu kwamba mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, unasababisha mimi ninayekutunza leo hii napitia haya magumu kwa sababu gani? Msikilizaji, nakumbuka kipindi tukiwa na shida ya pesa. Baba yake na LV aliugua sana kipindi hicho. Sasa kwa kuwa nilikuwa nimekwisha kuwazoea kuwatibu, hivyo akawa amekuja nyumbani kwangu ili kusudi nimpeleke hospitali. Sasa kibaya zaidi, sikuwa na pesa kwa kipindi hicho. Hivyo sikuwa na jinsi, ikabidi tu nimwambie mzee augulie pale pale tu nyumbani. Mimi siko vizuri. Baba mkwe wangu aliugulia hapo hapo nyumbani kwake ndani mpaka nafariki pasipo matibabu yoyote. Na huku mke wangu pasipo hata aibu akiwa anamtizama tu baba yake anakufa kabisa kwa kukosa pesa, wakati ana pesa nyingi sana. Kaniibia pesa, akashindwa kumtibia hata baba yake mzazi. Maanake alikuwa anaogopa kumsaidia baba yake, tikisa anajua tu kwamba akitoa pesa mimi nitagundua kwamba yeye ndio aliyoniibia pesa. Mazishi ya baba yangu mkwe yalifanyika tukamzika vibaya vibaya, maanake hatukuwa na pesa kabisa. Mpaka mwisho watu waliokuwa wananijua kabisa walishangaa wakasema, bana, huu msiba mbona kama wa kimaskini sana hivi? Yaani mzee anazikwa kama vile hana ndugu, wakati huyu nani mkwe wao Yenda ana pesa nyingi sana. Ase kweli maisha haya jamani haya. Binadamu mbona kama tunabadilika kiasi hichi? Walizungumza mengi sana. Manake walihisi bado nina pesa. Na kumbe maskini ya Mungu nilikuwa najifahamu mwenyewe. Mke wangu aliumia sana baba yake alivyofariki. Na alijifanya hana pesa mpaka baba yake akafa kwa sababu baba alikosa huduma za kiafya. Na kumbe Mr. Paul muda huo hawazi kabisa, alikuwa anaendelea kuota shavu, anakula starehe za kila aina. Mke wangu alikuwa ni mjanja sana katika pesa. Aliniaga vizuri kwamba anaenda kutafuta kazi, na kumbe alikuwa anaenda nyumbani kwao. Alipofika nyumbani kwao akawa ameingia katika chumba cha baba yake. Akatafuta hati ya ile nyumba niliyokuwa nimemjengea baba yake pamoja na mama yake. Na kisha ile nyumba akawa ameiuza kwa pesa ndogo sana. Alafu zile pesa za nyumba akampatia Paul ili aunganishe na zile milioni 400. Kusudi wakitoroka wasiweze kuteseka tena hata kidogo mpaka watakapokufa, waenjoy maisha, watanue. Sasa alipokuwa amerudi nyumbani mke wangu nikawa nimemwambia vizuri tu. Nikamwambia mke wangu, kwa kuwa ile nyumba ya baba yako nilikuwa nimejenga mwenyewe, basi nakuomba tu tuiuze mama, kwa sababu wazazi wote hawapo, na hizo pesa za nyumba ndio tufanye mtaji ili tuanze kupata kabisa pesa upya. Manake hapa mke wangu hakuna namna nyingine tofauti na hiyo tu. Hapana mume, usiuze. Usiuze hata kidogo. Manake mzimu utakutesa sana, mzimu wa babangu. Kwa sababu ile nyumba baba alimpatia urithi ndugu yetu mwingine, na kesho wanaweza kuhamia pale. Kwa hiyo mume usije kufanya chochote. Najua masuala haya ya urithi haya, masuala ya mizimu mizimu yatakutesa sana. Na kumbe mke wangu alikuwa anasema vile kwa sababu alikwisha kuiuza nyumba tayari. Kwangu sikuwa na jinsi, ikabidi nikubali matokeo. Na kumbe Paul kwa kuwa alikuwa na pesa zangu nyingi sana, hivyo basi akapanga wazo la kununua gari. Mke wangu siku moja akawa ameniambia kwamba, mume wangu, haya maisha yameshaanza kabisa kunichosha. Nikamuuliza kwa nini mke wangu? Sasa tunateseka sana, hata hatuli vizuri, nguo hatubadilishe, tumekaa tu kama wanyama humu ndani. Katoto kangu kamekaa tu kama kamebemendwa jamani. Mimi nimechoka kiukweli. Mke wangu bwana, kama unajua, yani unavyofahamu kwamba sasa hivi sina kazi, hali halisi unaifahamu. Na marafiki zangu wote sasa hivi wamenikopesha pesa zao, nimeshindwa hata kuwalipa. Kwa Sababu sina pesa, sina kazi. Kwa hiyo vumilia tu mke wangu. Kila kitu kitapita. Vumilia kipenzi changu. Yenda, mimi naanza kuchoka kabisa. Mke wangu, usisahau tulipotoka Elvia. Nilikuokota barabarani ukiwa mchafu sana mke wangu. Umepauka kweli kweli, nikakuleta hapa ukapendeza. Sasa hivi kweli unajifanya shida zangu uzijui. Shida uzijui mke wangu. Na kwa sikuelewi. Maana mimi nilikupenda sana kwa sababu ya heshima yako pamoja na upole. Na kumbe nilikosea njia, si ndio? Kwa mvumilivu nilikosea. Kwa mvumilivu mke wangu, Mungu atatusaidia tu Elvia. Kwa nini uko hivi? Bane, sikiliza Yenda, mimi nikwambie kitu. Vitu vilivyopita sitaki kabisa kuvisikia katika masikio yangu. Hebu angalia mtoto anaumwa. Dawa hatumpi. Mtoto hali akashiba, pesa hutoi. Hivi unataka mimi nikajiuze ndipo nilete pesa? Basi sawa mke wangu. Ngoja mimi nikatafute pesa. Ngoja nikatafute pesa. Msikilizaji, kabla sijatoka nje, nilipigiwa simu na mama yangu mzazi. Mwanangu, za uko? Salama mama, shikamoo. Marahaba, mbona kama uko sawa? Hapana baba, niko sawa tu. Mwanangu, huku nyumbani tumeishiwa pesa kabisa. Tunaomba ututumie pesa ya matumizi. Yaani kiukweli tuko vibaya vibaya. Na kama ujuavyo tena familia hapa. Msikilizaji, nilichoka kabisa mpaka nikapata kiu ya maji. Nilimwambia mke wangu, baby, naomba uniletee maji ya kunywa. Maji yameisha yote ndani. Nasubiri unipatie pesa nikanunue yale maji makubwa ya kunywa. Msikilizaji, wakati huo mfukoni nilikuwa sina hata pesa. Mke wangu anahitaji maji ya dukani. Ikabidi niuze gari langu, na ndipo aliponunua Mr. Paul. Kipindi hicho mimi bado hata sijamjua. Hivyo ile pesa yangu alikuwa ameiba mke wangu alimpatia Mr. Paul. Mr. Paul ndipo akawa amechukua milioni 25 nilikuwa nimemuuzia lile gari langu. Kiukweli nilipoliuza gari nilipata nafuu kidogo ya maisha. Sikukaa hata siku nyingi, mke wangu akaanza kupendeza, mtoto akaanza kupendeza pia. Maana nilikuwa nawapenda sana mke pamoja na mtoto wangu. Ile pesa yote nilikuwa nimeamua kufungua duka zuri sana lenye vitu vya matumizi ya nyumbani, kama vile sabuni, ndoo za mafuta na vitu vingi sana mule ndani katika duka. Sasa nilipofungua lile duka, naweza kusema pesa yangu yote nilikuwa nimeiwekeza humo. Sikuwa na pesa tena. Mke wangu akawa amenishauri tuuze nyumba alafu tupange ili duka lijaze zaidi, tutengeneze pesa za kutosha, alafu ndipo tujenge nyumba nzuri mpya kwa hapo baadaye. Sikumpinga mke wangu wazo lake, maana niliona ni wazo zuri kabisa. Niliuza nyumba yangu na kisha zile pesa zote nikaziwekeza dukani, mpaka duka langu likajaa likapendeza. Heshima yangu ikarudi kama zamani licha ya kupanga nyumba. Sasa siku moja, ilikuwa ni majira ya usiku. Muda huu nikiwa nakaribia kufunga duka vizuri tu, walikuja watu ambao kiukweli sikuwafahamu. Na kumbe walikuwa ni majambazi. Walikuwa wapo na gari lao kubwa tu. Mimi nilihisi kwamba wanataka kununua vitu na kumbe nia yao walipore kila kitu dukani watokome navyo. Aliingia mkaka mmoja dukani na alikuwa mtanashati kweli kweli. Wewe habari Mangi? Hapo kaka, karibu. Fresh. Hivi hizo freestyle boxes zima shilingi ngapi? Shilingi 23,000. Hebu tuone. Wakati msikilizaji nikiwa namtolea aone, niligeuka nyuma. Kipindi namwangalia sasa nimpatie lile boxi, akaitoa bastola na kisha akasema kwamba toa pesa zako zote. Nilipigwa na butwa, niliogopa sana kufa, nikazitoa pesa zangu zote. Na kisha baada ya muda akamwambia vijana wake washuke katika gari wasombe mizigo yangu yote dukani. Walisomba.
Mimi nilikuwa nimetekwa na hakuna raia yoyote aliyejua kwamba wale walikuwa ni majambazi. Walihisi kwamba ni wateja tu wa usiku wamekuja kununua vitu, na tena wamenunua vitu vingi kweli kweli. Msikilizaji, vitu vyote vilisombwa dukani pale. Duka likabaki wazi na pesa zikabebwa, na kisha kwa wamenifunga mikono pamoja na miguu. Alafu akanijaza mifuko ndani ya mdomo wangu ili nisiongee chochote, nisipige kelele wala nisisogee sehemu yoyote. Baada ya wao kumaliza michezo yao wakawa wameondoka. Basi pale kuna mteja wangu akawa ameingia ndani ili kuja kununua vocha. Alipofika akawa amenikuta nimefungwa mikono pamoja na miguu, na kisha mdomoni kwangu kumejazwa mifuko. Akawa amenisaidia pale, akanitolea, akanifungulia kamba. Kiukweli hakuamini nilivyomsimulia. Hakuamini yule jamaa. Nilimsimulia kila kitu kwa jinsi wale majambazi walivyoniteka. Nikaamua tu kuacha duka wazi na kisha nikaelekea nyumbani kwangu kumwambia mke wangu kwa matatizo aliyonikuta. Nilipomwambia mke wangu alichukia sana. Hivi wewe, kuna swali linanijia kichwani na kwamba tu nikuulize. Hivi si mali zako wewe ni za kishirikina? Kwamba zinapotea umeshindwa kabisa kufuata masharti au? Sasa mbona kama zinaondoka kama vile upepo? Kumbuka, hii nyumba tumepanga na kesho au kesho kutwa tunalipia kodi. Halafu unasema kwamba oh, nimeibiwa kila kitu ndani dukani, sio ni nini, sielewi. Nakwambiaje, mimi sikuelewi hata kidogo. Sikuelewi hata kidogo. Kama una pesa za kishirikina usiniambie tu kwamba nilikosea masharti mke wangu na ndio maana kila kitu kimeanza kurudi. Sikuwa na jinsi, msikilizaji. Na ndipo nikaanza kuchoka kabisa na mwili wangu ulifubaa sana. Yaani nilikuwa naona aibu kabisa hata kuonekana mtaani kwa watu. Mke wangu pia akaanza kunichoka. Ndugu zangu wakaanza kutamka maneno ambayo ni mazito kwangu, eti kwamba ndugu yetu siku hizi hatupendi kabisa, anatunyima pesa wakati sisi ni ndugu zake. Tulikuwa tumemtoa mbali, tunajua kabisa haso za maisha yake. Nilionekana mimi na wanyima ndugu zangu pesa. Nilionekana siwapendi ndugu zangu pamoja na familia yangu. Nilihisi maisha machungu sana kwangu. Na ndipo nilipoanza kazi ya kuosha magari nikiwa car wash. Msikilizaji, kumbuka nilipotoka mpaka hapa. Leo hii naosha magari, naosha pikipiki, naosha basikeli za watu. Sasa msikilizaji, nakumbuka na hii siku sitokuja kuisahau katika maisha yangu. Siku moja wakati nikiwa naosha magari, nililiosha gari langu mwenyewe nililokuwa nimeliuza, na niliyekuwa namuoshea ile gari alikuwa ni Mr. Paul. Alikuwa ameziba zile pesa zangu na yule mke wangu. Nikasema da, kweli haya maisha haeleweki kabisa. Wa kwanza atakuwa mwisho, wa mwisho atakuwa kwanza. Sasa siku moja nikiwa nimerudi zangu nyumbani, na tena nikiwa nimechoka sana, nikiwa nimemkuta bwana mwenye nyumba akiwa anatufukuza kwake, kwamba tuondoke kwake, eti mke wangu anagombana sana na wapangaji wengine. Nikasema jamani, nakuomba msamaha mzee wangu, ili angalau utupe hata mwezi mmoja tu. Tunakuomba mzee wangu. Nisikilize, nyinyi hamfai kuishi na watu kabisa. Yaani kodi hamlipi na watunza tu, alafu bado mnagombana na wapangaji wangu. Shida ni nini hasa mnachokikosa hapa kama bure mnakaa? Mtokeni hapa nyumbani kwangu. Nataka nikiondoka nikirudi nikute mmehama. Sitaki kabisa kukaa na watu wa tabia kama kwenu. Msikilizaji, ndipo mtoto wetu alipoanza kulia tena pale. Ndipo mwenye nyumba akapata huruma, kwa sababu alikuwa anawapenda sana watoto. Yule father house akasema kwamba tuishi kwa ustaarabu, tutulie. Sasa kumbe Mr. Paul siku moja akawa amemwambia mke wangu Elvia kwamba eti baby, wakati sasa umeshafika wa kuondoka hapo nyumbani na kumwacha huyo mume wako, umwache tu, itabidi hii wiki tuondoke kwa sababu pesa tayari zinatosha. Alafu huyo mtoto wako mwachie bwana mume wako, sisi tuondoke zetu tukatafute mtoto wetu wenyewe.
Basi sawa po, ngoja nijiandae kwa sababu haya maisha kwangu mimi yamekwisha kunishinda. Liwalo na liwe kiukweli. Kipindi hicho mimi nilikuwa napambana sana kutafuta kwa jasho, japokuwa nipate 1000 ili mke wangu pamoja na mtoto apate kula. Nilikuwa niko radhi kupata shilingi 3000 nigawane na ofisi, ambapo ndipo nilipokuwa nikifanyia kazi ya kuosha magari pamoja na pikipiki hata baskeli. Hata nikipata shilingi 2000, hata nikipata shilingi 3000, pesa inaenda 2000 ofisini, inarudi kwangu buku. Nikasema kwamba hata Mungu akinisaidia nikapata shilingi 2000, nikinunua zangu hata ile tomato kabisa ya wale wanaokulaga kwenye chips. Tutakuwa tunasonga kiugali tunaminya tomato. Au hata mara nyingine tunakata kachumbari nyanya tupu. Msikilizaji, nilikuwa napambana sana na familia yangu, lakini wala nilikuwa sijui kama mke wangu ana mpango mzito wa kutoroka na kuniachia mtoto mdogo ndani ya nyumba. Nilichoka, nilikuwa sijui chochote. Niliendelea kuipenda familia yangu, niliendelea kupambana kuingiza riziki, chochote kinachopatikana tushie pamoja na familia yangu. Nilijitoa sana msikilizaji, lakini kumbe mke wangu alikuwa na mawazo magumu, mawazo mabaya juu yangu. Nakumbuka msikilizaji, ilikuwa siku moja mke wangu siku alikuwa amejiandaa kabisa ili atoroke, wakakutana na Mr. Paul wake waondoke, waende wanapopafahamu wao. Mke wangu Elvia alikuwa ni mjanja sana msikilizaji, kwa sababu alijiandaa siku hiyo. Alijiandaa siku ambayo mimi nilikuwa busy kabisa mtaani nikitafuta pesa. Na kweli akawa amejiandaa vizuri. Aliandaa nguo zake vizuri kwenye begi na kisha akaoga, alipendeza sana hata kama sikuwepo. Wakati huo akiwa anatoka nje, mtoto akaanza kulia. Mke wangu huruma ilimkamata, kwa sababu katoto ketu kalikuwa kadogo sana bado. Ni kweli nilitamani kubaki nyumbani, lakini upendo wake mwingi wa moyoni ulikuwa kwa Mr. Paul. Ndipo mke wangu akawa amechukua karatasi pamoja na kalamu, aliniandikia ujumbe ili mimi nikirudi nyumbani ni ukute. Nilichoka msikilizaji. Yenda mume wangu, najua ndio tulipendana sana kipindi chote hicho, mpaka nikakuamini, nikaamua mimi kukuzalia mtoto. Lakini naweza kusema maisha yamenishinda, nimeamua mimi kuondoka kukuacha mtoto wako. Sehemu ninayokwenda siifahamu wala sijui. Lakini mume wangu kipenzi, mimi nakutakia maisha mema na yenye mafanikio. Alipomaliza kuandika ile barua, mke wangu alikunja vizuri na kisha akamlaza mtoto kitandani. Baada ile barua akawa ameweka juu katika tumbo la mtoto wangu ili tu nikifika niipate kwa urahisi. Mke wangu Elvia, nimekukosea nini wewe mwanamke? Mke wangu alipomaliza akawa amefunga mlango na kufuli na kisha akaelekea nyumbani kwa Mr. Paul, na ndipo safari yake ya kuelekea sehemu asiyoifahamu ilianza. Mtoto alibaki mule ndani akiwa hajala kitu chochote, maskini ya Mungu, tangu asubuhi. Mwanangu alilia sana mule ndani mpaka majirani wakatamani kubomoa mlango wampatie mwanangu japo chakula. Sasa ilikuwa ni ngumu kabisa kuwezekana. Inatia simanzi msikilizaji, inaumiza. Mimi wakati huo niliporudi kutoka kazini, niliwakuta watu wengi sana wamesimama karibia mlangoni kwangu. Walikuwa wananisema vibaya mimi, walikuwa wananinyosha vidole, wananisuta. Nikaanza kujiuliza nimekosa nini? Kuna kitu gani hapa nyumbani kwangu? Yaani jamani, hii familia kipuuzi mno. Yaani eti wote wanatoka na mwacha mtoto mdogo ndani akiwa na njaa, analia kiasi hichi hivi. Jamani, watu wana huruma kweli hawa?
Hawa si ndio wauaji hawa? Jamani kweli hii dunia ina watu wabaya wagumu kushinda hata huyo ibilisi. Kuna wengine wanamsingiziaga ibilisi, wanaondoka wote kweli jamani. Jamani, mbona kama mnanisuta, mnaniambia maneno mazito, mnaninyosha vidole, alafu wote mpo mlangoni kwangu, kuna kitu gani? Mbona hata sielewi mwanzo, sielewi kati, sielewi mwisho. Kuna nini? Yenda, wewe na mke wako mmefanya kosa kubwa sana, sio dogo. Yaani tangia asubuhi imefunga mlango, mtoto akiwepo ndani. Hivi kweli jamani, wewe ndugu yangu, yana kuingia akilini? Mtoto hajala chakula, huenda hajanyonya, analia tu. Hivi jamani, kweli mnataka kumuua mtoto? Haki za binadamu mnazijua kweli? Hamna uchungu wa mtoto kabisa kweli? Msikilizaji, nilijikuta nikisema nini? Kwani mke wangu yuko wapi? Yaani kwa ghadhabu tu nilizungumza hivyo. Mke wako? Yaani unamuuliza mke wako? Hey, tangu asubuhi baba, mke wako hayupo. Wewe pia haupo. Mtoto mmemfungia ndani. Hivi kuna usalama kweli hapa? Tulilibomoa kufuli la mlango. Tuliingia ndani kwa haraka, na ndipo nilipomkuta mtoto wangu amelia mpaka macho yamekuwa mekundu. Mtoto amejisaidia haja ndogo na kubwa pasipo kubadilishwa nguo. Nilitoa machozi. Nililia. Wakati nikitazama pembeni ndipo nilipokuta ule ujumbe ulioachwa na mke wangu akiwa ameondoka na kuniachia mimi mtoto. Na ameondoka sehemu nisiyoijua. Nilihisi kuchanganyikiwa. Nilihisi kufyatukwa kwa akili. Nilihisi yani kujihisi mimi ni mwehu mwenda wazimu, natakiwa kwenda Morogoro ama nipelekwe Dodoma katika kule kwa watu wasiokuwa na akili timamu. Nilichoka. Majirani walizidi kusema, "Oa, Yenda, kwani tatizo nini?" Nilianza kububujikwa na machozi. Kilio na kwikwi vilinikamata, nikasema ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, someni hii barua. Walisoma barua. Iliwaumiza barua. Walinionea huruma kwa kilichoandikwa ndani ya barua. Kila mtu akaanza kusema ya kwake. Da, hivi huyu mwanamke ni kweli chize? Yaani kamwacha mtoto alimzaa mwenyewe. Sasa bora tu angetoroka na mtoto. Yaani jamani, wanawake wengine sijui mikosi kabisa. Ukiwa nao mambo yako yote lazima yakwame tu. Wanawake sijui tunakuwaga vipi jamani sisi? Mimi ndio maana kabisa nimeachaga kuoa. Yaani wanawake wapumbavu tu. Yaani unakuta unamweka vizuri, umemtoa mbali, lakini jamani hawakumbuki fadhila zote hizo jamani. Hivi licha kufikiria kwamba ukiachana na tendo la ndoa una kitu gani tena cha kumuofa mwanaume wako? Wanawake sijui wanawazaga nini jamani. Walizungumza mengi sana. Waliongea mengi. Lakini mimi nilikuwa nimehisi kuchanganyikiwa tu. Manake kila siku matatizo kwangu yalikuwa yananizidi kimo. Yalikuwa yanazidi kabisa kufikia shingo yangu. Yaani maji yalikuwa yanazidi unga. Nilichoka. Nilikuwa nafadhaika. Mara ghafla nikiwa naendelea kabisa kujiwazia pale, mtoto wangu alianza kulia tena. Ndipo nikachukua maziwa katika kopo na kisha nikaanza kuyachanganya na maji ya baridi, nikihisi kwamba ni sahihi na kumbe sio. Jamani, mama ni mama ndio. Maziwa nikaanza kuyachanganya na maji ya baridi kweli. Na kumbe msikilizaji, maji mpaka achemshwe na kisha apozwe kidogo, ndipo mtoto ataweza kunywa. Bahati mbaya nilivyomnywesha mtoto wangu maziwa baridi, alikuwa anakataa kabisa kunywa. Na tena akiendelea kulia maskini ya Mungu, mpaka mimi nikahisi kwamba chumba changu chote yani ni kina uchungu tu mzito.
Huenda nikaanza kuhisi labda mwanangu anaona kuna kitu gani gizani ambacho mimi sikioni, labda au kuna maluelue, sielewi. Manake kama anampatia maziwa hataki, alafu analia, ni kwa nini? Kuna kitu gani mule ndani? Kuna jinamizi? Huenda mtoto kweli ni malaika anaona, mimi sioni chochote. Msikilizaji, majukumu yalikuwa ni mazito. Nilipoona mtoto wangu analia na mimi nikaanza kulia tu ndani. Yaani tukaanza kulia wote tu. Baba analia, mtoto analia. Unaweza kunicheka lakini ndio hivyo. Nilikuwa nalitoa sauti langu libesi. Jamani. Mtoto wangu analia nga nga, mimi jamani. Da, nacheka kama mazuri, lakini wanawake kuna wakati mnatupeleka katika giza pasipo nyinyi kujua. Basi kuna dada mmoja hivi mstaarabu kweli akawa amekuja pale nyumbani, akaniambia kwamba Yenda, hebu mlete mtoto nikusaidie kumbembeleza. Na kweli yule dada akawa amebeba mtoto wangu, akamtengenezea maziwa mtoto akanywa na akaacha kulia. Yule dada akanisaidia vizuri, akamuogesha mtoto wangu. Kila kitu pale nyumbani akanisaidia vizuri. Na mimi pia ndipo nikajifunza jinsi gani ya kumlea mtoto kipindi hicho. Sasa nikaanza kuhangaika. Ikifika majira ya asubuhi, nilishindwa kuelekea kazini kwenda kutafuta pesa. Manake sikuwa na mtu wa kumwachia mtoto. Ilifika kipindi nikaanza kuelekea kazini na mtoto wangu. Nikifika namtandikia chini, anaketi au analala, na kisha mimi naanza kuosha magari ya watu. Muda ukifika nampatia maziwa. Mwanangu alizoea. Sasa kutokana na kuhangaika kote, msikilizaji, ikabidi mimi nimchukue mtoto wangu ili tu nimpeleke kwa bibi yake amtunze. Maanake hali ilikuwa ni ngumu sana upande wangu. Na kweli nikafika nyumbani kwa mamangu nikamuelezea. Nilipomweleza kumuelezea vizuri, mama alikubali. Alimpokea mtoto na tena akakubali kumtunza vizuri kama bibi yake. Na niliamua kuwa mkweli tu, nilimuelezea maisha yangu yote na matatizo niliyopitia. Mama aliniambia, ile milioni 400 mwanangu, na wale majambazi waliokuvamia pale dukani, hiyo yote ni mipango ya mke wako. Kwa akili za kwangu mimi za haraka haraka nafahamu hilo mwanangu. Na kwa kuwa ameshaipata pesa, basi ametoroka na kukuacha wewe mwenyewe ukiwa katika hali mbaya kimaskini na shida. Nilimuuliza mamangu baada ya kuniambia hivyo, nikamwambia mama, sasa kama Elvia ana pesa, kwa nini amemwacha mtoto wake? Mwanangu, sisi wanawake tunarubuniwa sana. Mimi nadhani amepata kakijana tu kadogodogo au kijana tu mwenda wazimu. Sasa huyo kijana labda akamzuia asiende na mtoto, kwa sababu sina hakika kama yule mwanamke hakumwambia kwamba labda ana mtoto. Huenda alimwambia, ila yule mwanaume sasa hakutaka mtoto. Lakini mama, mbona yaani msaada wangu wote mama nilompatia Elvia, leo mimi ananibia mali zangu zote na anaondoka mama, anamwacha mtoto. Mwanangu, ndo hivyo, haya ndio maisha. Nakumbuka siku moja nikiwa katika mihangaiko yangu, nikawa nimekutana na jamaa mmoja alikuwa anaitwa Juma. Nikamwambia Juma, inakuwaje kaka? Alinitikia poa. Juma alikuwa ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi pale ofisini kipindi cha nyuma kabisa. Da? Yaani kaka, huwezi kuamini hapa nilipo hapa. Mimi natokea Mtwara sasa hivi, huwezi kuamini. Nimemkuta mke wako huko Mtwara. Yuko na bwana mmoja hivi ana pesa sana yule jamaa. Na huyu bwana ana gari linafanana na lile gari lako la mwanzo kabisa ulilokuwa umeliuza kipindi cha nyuma hapa, juzi juzi tu hapa. Alafu huyo bwana amekuwa maarufu vibaya mno huko kwa sababu tu huenda ana pesa. Ana pesa nyingi sana huko Mtwara. Lakini nilijaribu kupeleleza, huyu bwana anaitwa Bwana Po. Bwana Po, ndio Bwana Po. Yaani anaitwa nani?
Anaitwa Bwana Po. Kitu kama hicho. Sikuamini msikilizaji kabisa. Nikasema, wewe Juma, unachokisema ni kweli au unanitania kaka? Alisema ndio. Yaani kaka, kama unamjua huyu jamaa Po, basi ndo huyo huyo. Anajivinjari kweli na mke wako, wanatanua huko, wana pesa kabisa kaka huko Mtwara. Nilifikiria sana msikilizaji. Nikasema Po ni nani? Po ni nani? Nilirudia, nilijiuliza tena, Po ni nani hasa? Nilifikiria sana mpaka kichwa kilianza kuniuma. Na ndipo nikakumbuka siku moja nilipokuwa nimeibua pesa. Na siku simu ilipopigwa ya mke wangu, na simu iliita ya mke wangu, jina lilikuwa limeandikwa Po. Na kisha huyo Po aliposikia sauti yangu alikata simu. Nilikumbuka. Lakini pia nilikumbuka alinunua gari langu, kwenye mkataba jina lilikuwa limeandikwa Po. Halafu huyu rafiki yangu Juma anamtaja Po kwamba ndio anakula maisha na mke wangu na gari kama la kwangu. Akasema jamani, kweli? Nilipata jibu moja kwa moja. Jibu kwamba mke wangu ndiye alinifanyia mpango wa kunibia pesa zangu na kufanya mimi niporwe duka langu na kufanya mimi nifilisike kiasi hicho. Nikasema ni mpango aliosababisha mke wangu. Sikubali. Lazima mimi niwafuate Mtwara na lazima mimi nilipize kisasi. Yaani kisasi lazima nilipize. Nilijiandaa vizuri na kisha nilianza safari kusafiri pasipo kumwaga mtu yoyote kuelekea huko Mtwara. Sasa ubaya, nilifika nikiwa sina hata pesa mfukoni. Hivyo nikaanza kujihusisha na masuala ya kuosha magari katika ofisi za watu, na kisha nikipata pesa na kula na hata kulipa nyumba za wageni nilipokuwa nikikaa. Sasa jamani, siku moja wakati nikiwa naosha gari, nikawa nimeliona lile gari langu nililokuwa nimemuuzia Po, lilikuwa linakuja lile gari. Mimi naosha gari, gari la kwangu mimi mwenyewe nililokuwa nimemuuzaga Po lilikuwa linakuja. Jamani, hebu fikiria msikilizaji. Nilijificha chini ya gari msikilizaji, ili nione kama mke wangu kweli yupo ndani katika lile gari. Sasa bwana, gari lilipofika msikilizaji, Po akawa amesimamisha gari. Maana walikuwa wanataka kuacha gari lioshwe, alafu wao waende kula lunch. Yaani waende kula chakula cha mchana. Sasa Mr. Paul alivyoshuka akaenda upande wa pili kumfungulia Elvia. Na huku mimi nikiwa chini ya gari kwa uchungu nikichungulia. Paul alimfungulia mke wangu Elvia. Wakati walipomaliza kumfungulia mlango alimbusu mdomoni na kisha wakaelekea kula hotelini. Niliumia sana. Nilifadhaika nikawa nimetoka chini ya gari. Na kisha nikasema kwa nguvu nikiwa nalia kabisa, nikasema Elvia mke wangu, Elvia, na kumbe upo huku. Kwa nini umetukimbia mimi na mwanao? Kwa nini una roho mbaya kiasi hicho Elvia, wewe mwanamke? Nilizungumza kwa hisia na tena kwa machozi. Niliumia sana. Mke wangu, mke wangu Elvia. Na kumbe aliposikia sauti yangu nikimwambia vile kuhusu kutukimbia mimi na mtoto, alishiwa nguvu kwa kweli. Alitamani kunifuata, lakini Mr. Paul alimvuta na kusema kwamba unaenda wapi sasa? Unaenda wapi? Yenda, mtoto wangu yuko wapi? Lakini pia mtoto wangu anaendeleaje huko alipo? Elvia, mtoto yupo nyumbani anaishi maisha ya tabu sana na magumu. Uko huku mnakula maisha, mnapata burudani za maisha na Mr. Paul. Kwa nini mke wangu linifilisi? Kwa nini mke wangu linifilisi pesa zote? Mmenibia pesa zangu zote mkakimbilia huku Mtwara. Kwa nini mke wangu? Kitu gani mimi nilichowahi kukukosea? Uniambie tu Kitu gani mimi nilichowahi kukukosea? Yenda mimi labda nilikuwa sikupati pesa au nilikuwa sikuridhishi mke wangu. Niambie ni kitu gani ambacho mimi nilikuwa nimekukosea? Elvia, Elvia, unasikiliza nini? Upumbavu gani huu ambao unasikiliza? Hebu ingia katika gari tuondoke. Ingia hapa. Elvia alikuwa mgumu sana hata kuingia kwenye gari, maana alinitizama nilivyokuwa nikilia na tena nikiwa nimechafuka mapovu ya kuosha gari, nguo zimetoboka. Wakati mimi nilikuwa ni mtu mwenye pesa zangu kipindi cha nyuma, na mimi ndiye nilikuwa nimemwokota Elvia na kumsaidia. Kwa kweli maisha hubadilika, msikilizaji. Maisha yanatufunza mengi. Elvia alijisikia vibaya sana.